Kushinda bila kujizuia vitu fulani. Hauwezi kuingia sehemu bila kuzingatia maelekezo. Mungu atuhurumie sana. Ndiyo, pale hospitali kuna, ukiwa unaingia hospitali ya Bugando, kuna kitu waga wanafanya ukaguzi. Vitu visivyotakiwa huruhusiwi kuingia navyo wapi? Ndani. Lakini ukifika pale kwa wale staff, ukifika pale kuna kitu wanaangalia, kitambulisho. Bila kitambulisho uingii. Kama wanadamu wanayofanya hayo, unafikiri mbinguni unaingia kinyemela? Eti jamani, si tuna lengo la kwenda mbinguni, si ndio? Hivi mbinguni unaingia kienyeji? Hauwezi ukaingia mbinguni kienyeji. Lazima kuna vigezo vya kuzingatia ili uingie mbinguni. Mungu atuhurumie sana. Ndiyo, na lazima uambiwe ukweli, kwa sababu mambo ya hapa duniani ambayo unaweza ukayashikilia hayakupeleki popote. Kama umeamua hii safari, mpendwa, achilia vitu vingine, jizuie, mfuate Yesu. Maana Biblia inasema yule ambaye anataka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, halafu ajitwike msalaba wake anifuate. Unatakaje kwenda mbinguni halafu unataka na mambo ya dunia? Ni lazima uambiwe ukweli, mpendwa. Bila hivyo nakwambia utaingia hapa kanisani, utatoa sadaka, utatoa pesa zako, utafanya chochote, halafu Yesu atakuja, utaachwa na utashangaa. Utaachwa. Hata kwenye magari, hata kwenye magari tu, safari ya kutoka hapa kwenda Kigoma ni lazima uwe na vigezo. Ndio maana ukiingia mle ndani wanakuambia abiria, shikilia tiketi yako kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari, na hawakagui tiketi mara moja. Kwa wale ambao umesafiri safari ndefu, mara kadhaa wanakuwa wanakagua tiketi, kwa sababu kama kuna mtu ameingia kienyeji, wambane wamuulize, wewe ni wa wapi mwenzetu? Hata kwenye Biblia inasema kuna mfano mmoja kwenye harusi moja, wakaingia watu mle ndani, akajiingiza na mwingine kienyeji. Walipoangalia wakaona, mbona huyu hafanani? Mbona mavazi yake sio sawa na yetu? Wakamuuliza, kijana, wewe naye umetoka wapi? Mungu atuhurumie. Soma Biblia yako utaona. Wakamuuliza, kijana, wewe naye umetoka wapi? Mbona haufanani? Walipomtoa, walipomwona wakamtoa, wakamtupa nje. Sasa mpendwa, unataka kwenda mbinguni na umeokoka uende mbinguni, kwa nini kuifuata dunia? Au unafikiri mbinguni ni Nata? Au unafikiri mbinguni Dar es Salaam? Mpendwa, mbinguni sio safari rahisi kama unavyofikiria. Ondoa kabisa mawazo yako ya kawaida. Wewe ni baba wa familia, ni bosi pale nyumbani, ni kweli, ila unapofika kwa habari ya safari ya mbinguni ni lazima uwe mnyenyekevu kabisa. Kichwa cha somo andika, kwa nini umeokoka? Mungu atuhurumie sana. Ndiyo. Kwa nini umeokoka? Kwa nini umeokoka? Kwa nini umemwamini Yesu? Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3. Mungu atuhurumie sana. Ndiyo, lazima uzingatie. Huwezi ukasema ya kwamba umeokoka na unahitaji kwenda mbinguni hivi hivi. Lazima utambue kwamba kuna mambo ya msingi ya kuzingatia ili uende mbinguni. Vinginevyo nakwambia unapoteza muda. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu tuko hapa ni watu wazima wapendwa. Tulijifunza habari za wokovu, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Tuko hapa jamani, hatujaja kupoteza muda. Usiige vitu vya duniani huko. Kama huwezi hii safari, acha. Acha tu, kwa sababu utapoteza muda. Halafu Yesu atakuja, utajikuta unakataliwa. Ya nini? Ya nini? Kwa sababu kama umeamua jikane, Biblia inasema mfuate Yesu kweli kweli. Achana mambo ya dunia.
Hayakusaidii chochote. Mungu atuhurumie sana. Unaenda sawa na dunia inavyotaka? Hapana. Mtu aliyeokoka ni mtu wa tofauti. Mbona hatuwezi kutofautisha na makahaba? Mungu atuhurumie. Angalia jamii yako ulionayo, halafu unataka kwenda mbinguni, kweli utaweza? Ni mbingu gani unaenda? Mungu atusaidie. Kwa hivyo wapendwa, hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Ni lazima uambiwe ukweli ili ukuweke huru. Ukweli hauui, unaponya. Ni wewe tu ukaidi wako, ukikataa basi, lakini ukweli siku zote hauui, ukweli unaponya. Ni lazima uambiwe ukweli, uache na mambo ya dunia. Vijana na mabinti, mambo mengi sana. Sasa hivi hata wamama wakubwa kabisa, wengine wambibi, unakuta wanafuatilia mambo ya ovyo ya huko nje, wambibi kabisa, halafu wanafanya mambo yasiyofaa na wamo kanisani. Tunaenda mbingu gani? Tunaenda mbingu gani? Paulo anawaambia watu, ya nini kufanana na watu wa nje? Kwa nini tusienende kama Mungu anavyotaka? Mengi umekuwa huambiwi au umesikia ukaidi wako tu, maana hizi nyakati za mwisho. Ya tusome huu mstari, maana muda nao sio rafiki sana. Hii ni kipindi cha msingi katika vipindi vya msingi kanisani. Vyote ni vya msingi, ila vitu vya msingi sana wakati wa neno la Mungu. Huna muda wa kulala. Huna muda wa kulala wakati wa neno la Mungu. Huna huo muda. Huna muda wa kulala. Huna muda wa kusinzia wakati wa neno la Mungu. Ndio wakati wa uzima wako. Kwa sababu ukilalalala na kuambia parapanda italia, utashangaa watu wanaondoka, unashangaa, mbona mimi nilikuwa mchungaji kabisa? Mbona mimi nilikuwa kabisa kiongozi fulani? Unaachwa kwa sababu kuambiwa ukweli. Unapookoka inabidi ubadilishwe. Mungu atuhurumie. Katika huo mstari wa Yohana 17:3, andika tena Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Kuna vitu tuvigusie sisi kama kanisa. Jamani, kanisa ni tofauti na ulimwengu. Kanisa ni tofauti na ulimwengu. Ni lazima ujichambue. Usifanye vitu ambavyo hauvijui. Mungu atuhurumie sana. Ndiyo. Mungu anahitaji twende mbinguni. Heshimu hata uumbaji wa Mungu. Huwa napenda kusema tutafika huko, ngoja tusome kwanza hapa. Ni lazima tujue kwamba tunaenda mbinguni kweli au la. Una lengo la kwenda Dar. Nauli ni shilingi ngapi ya kwenda Dar? Kutoka pale kwetu ilikuwa 75,000 wakati huo. Lakini kwa sababu una lengo la kufika kule hutoi. Jamani, situambiane ukweli. Hutoi. Mbona we kuacha vitu vidogo vidogo kwa ajili ya Mungu huachi? Wadada, huwa napenda kusema hauna maumbile ya kuvaa suruali hata siku moja. Mimi ninawaambia ukweli, mtaenda jehanamu hivi hivi. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, andika. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Tusomee binti mmoja hapo asome. Hatuwezi kwenda mbinguni kizembe. Na wakati wa mahubiri ni wakati wa kuelimishana. Hatujakamilika, ni kweli. Hata mimi akisimama mhubiri mwingine kuhubiri napata fungu langu, si ndio? Ndio hivyo. Kama kuna sehemu na mimi nimeenda tofauti, akisimama mhubiri mwingine na mimi napokea, najirekebisha. Ndio safari. Wewe hutaki kuambiwa. Hutaki kuambiwa, safari huiwezi. Iache tu sasa. Fanya mambo mengine kwa sababu njia ni mbili. Kumbukumbu la Torati 30:15. Andika na hiyo. Utakuwa unapata vitu huko. Tusomee binti mmoja.
Hiyo Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Neno la Bwana linasema Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Mwanamke asiyevaa mavazi yampasayo.
Rudia kidogo.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mungu atuhurumie. Sasa wewe unatoa wapi huo ujasiri? Unataka kwenda mbinguni. Mbingu gani unaenda? Mungu atuhurumie. Ni kweli tukirudi kwenye historia, maana hichi kitabu kimeandikwa zamani. Na hata kwa tamaduni za Mashariki ya Kati huko Mashariki ya Mbali walikuwa wanavaa kanzu. Mbali na kanzu lilikuwepo vazi la mwanamke na mwanaume. Mbali na kanzu. Kanzu na tofauti gani na gauni? Lakini viliweza kutofautishwa. Wakati nafundisha hili somo nilifuatilia tamaduni za mavazi. Hata Wamasai anapovaa mwanaume na mwanamke ni tofauti, ili hali zote zile ni nani? Ni vitambaa, ila wanavaa tofauti. Sisi ni akina nani kanisani? Watu waliookoka, hatuna dressing code, hatuna maelekezo ya namna gani mtu aliyeokoka avae na mtu asiyeokoka. Wanawake wanachukua mambo ya huko duniani na wao wanavaa. Mpendwa, lazima uambiwe ukweli. Lengo sio kufukuza kanisani, utaondoka kwa kupenda mwenyewe. Hamna aliyekufukuza, kwa sababu Yesu anapokuja kukufundisha hataki upotee, anataka urejee akuokoe, ndio lengo lake. Unakimbia kwa ukaidi wako. Ndiyo Yesu anakuambia ukweli, wewe unakimbia kwa ukaidi wako. Biblia inasema kuna wakati Yesu alifundisha, baada ya kufundisha akafundisha, wakachomwa mioyo, wakaanza kuondoka. Yesu akawageukia wanafunzi na ishara, akawauliza, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Si mnalijua hilo somo? Petro anajibu, anamwambia, Bwana, tuondoke kwako twende kwa nani? Maana kwako tunapata neno la uzima. Unaposikia neno la Mungu ni uzima, ndio huu likuambie ukweli kwa habari ya mambo yanaweza ya kufanya ukapotea. Ujue kwa nini umeokoka, unaenda mbinguni, ujue kujizuia. Ndiyo, kuna mtu anakula hela ya nauli wakati wa kwenda nani, unatoka hapa unaenda mkoa mwingine, wewe unakula nauli, basi kwamba utalipa mbele ya safari, huwa unakula nauli. Nani ambaye anakula nauli hapa? Huwa unakula nauli? Tuambiane ukweli kanisa, kama safari yetu ni kwenda mbinguni, twende mbinguni. Kama wewe huna mpango, acha tu.